Maeneo ya Kenyatta University tunakuletea Mseto Campus Tour courtesy of Huawei pamoja.
Kampuni ya Royal Media Services kupitia stesheni yake nambari 1 Radio Citizen imeandaa burudani katika chuo kikuu cha Kenyatta wakishirikiana na kampuni ya Huawei, wakiwa na ujumbe mmoja wa kupeleka teknolojia karibu na wanafunzi hao ambao wanasoma katika mfumo wa dijitali. Akizungumza katika hafla hiyo ya Mseto Campus Tour, kinara wa kipindi hicho Willy Tuva aliwahimiza wanafunzi kukumbatia teknolojia kwani itarahisisha sana masomo yao. Na kwingineko, chama cha watendaji katika sekta ya matangazo kiliandaa hafla ya kutoa tuzo zilizofadhiliwa na kampuni ya Royal Media Services miongoni mwa nyingine. Sherehe za tuzo hizo zimefanyika tena katika ukumbi wa michezo ya kuigiza jijini Nairobi baada ya miaka 12. Miongoni mwa waliojishindia tuzo hizi ni kikosi cha Squad Digital katika kitengo cha kampeni bora na Ogivily Africa waliojishindia tuzo katika kitengo cha muundo bora wa kidijitali na kampeni shirikishi. Hatimaye, chama cha wamiliki wa magari nchini kimetishia kwenda kotini kuzuia mpango wa halmashauri ya barabara kuu nchini kutoza ada katika barabara ya Thika na barabara zingine kuu zinazotarajiwa kujengwa. Mwenyekiti wa chama hicho Peter Murima anashangaa ni kwa nini watozwe ada zaidi ilhali wanalipa ushuru wa shilingi 18 kwa kila lita moja ya mafuta wanayotumia. Fatma Weso, Nipashe Wikendi.